Okay, na nashukuru kwanza Mungu kwa kuniwezesha mimi kukuja Olympic hapa Tokyo, Japan. Hii ni Olympic yangu ya kwanza ambayo nimecompete leo hii. So nashukuru Mungu sababu ameniongoza na amenisaidia, amenipigania kwa hii kazi ambayo nimefanya siku ya leo. Ingawaje changamoto ambayo tumekuwa naye, kwanza pale kwa courtroom hatukuwa na hisi ya ndani, hiyo ndio hatukuwa nazo kwa sababu hawakutuambia kwamba tunataka tujinunulie. So wakatuambia kwamba nyinyi leo hamta compete. So nashukuru Mungu sababu ya mwenzetu kutoka sehemu ya Brazil ambaye asimu hiyo mask blindfold kufunga macho. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo mambo ambayo ametufanyia siku ya leo. Kwanza competition ambayo nimecompete leo nimekuwa na changamoto kwa sababu ya climate ambayo tumekuwa nayo mahali hapa siku ya leo. Imekuwa na joto kali sana, ndio ndiposa imetufanya sisi kuparticipate vile tumecompete siku ya leo. Mimi mwili wangu ilikuwa sawa, lakini kwa ile lap ya mwisho ambayo ni kick, hiyo ndio ilinilemea. Hali ya joto ndio ikanifanya sababu nikaibuka hiyo nafasi ambayo nimekuwa siku ya leo. Hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Na changamoto kubwa nimekuwa na tension kwa sababu imekuwa ni mbio yangu ya kwanza kucompete Olympic siku ya leo. Na kula nyumbani Nairobi tulikuwa na mazoezi vizuri, tumecompete salama na nikajiamini nikasema ya kwamba nikienda Olympic nitashinda. Lakini changamoto ambayo imepatikana siku ya leo, hiyo pia nawachia Mungu, hiyo ni kazi yake, na nashukuru kwa sababu amenisaidia ndiposa nimecompete siku ya leo vizuri. Na nashukuru serikali kwa sababu ametusaidia kutufikisha hapa Olympic, na pia nawashukuru pia KNBC board akiongozwa na president wetu ambaye ni Chairlady Agnes Oluoch na ofisi yake kutusponsor na kutuleta hapa Olympic. Nashukuru Mungu, naambia kwamba wajikaze waendelee mbele kusaidia walemavu kula Kenya, ndiposa tuweze kuipuka nafasi mzuri na pia tuweze kushiriki, ndiposa tuweze kujimudu kimaisha kula nyumbani. Na nashukuru pia president wetu wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta kwa kutusaidia pia kutusponsor. Yo pia namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia vizuri. So Mungu awasaidie na Mungu awabariki na aendelee mbele kujikaza kutusaidia sisi Paralympic. Ndio.
Je, Wilson, kuna mambo ambayo umejifunza hapa kwa sababu kuna Commonwealth inakuja mwaka ujayo. Ni nini ambayo umejifunza na tutakuja kukuona hapo usoni kuchukua hiyo gold?
Commonwealth next year ambayo inakuja, na nataka nijiprepare vizuri na najua ya kwamba nitajikaza, na mahali ambapo nimepoteza siku ile mahali hapa nimejifunza ya kwamba nataka niende nijikaze zaidi, ni sharpen vizuri, nikuwa na speed, sababu mimi nimekuwa na lapping, lakini ile speed ya kick ambayo ndio imenilemea ikanisumbua, lakini nikaenda kujikaza kule nyumbani niweze kucompete vizuri kwa kutrain ile finishing na kick. Na nataka niwaombe wa Kenya na serikali ya Kenya, sisi kula Kenya viwanja ndio ni changamoto kwetu kula mashinani. Haswa mimi natoka Trans Nzoia, kiwanja Trans Nzoia ni mbovu sana, ndio inanifanya mimi nisikuwe na ile speed ya kucompete vizuri kick. So nataka niwaombea, niambie serikali ya kwamba waangalie ile sehemu ya Trans Nzoia County waweze kutusaidia tuwe na kiwanja vizuri ya sisi walemavu kucompete kwa njia mzuri. Yeah.
Jambo lingine ungetaka serikali iwasaidie apart from kiwanja, kando na kuja walemavu?
Amin, rudia.
Kuna jambo lingine serikali unataka iwasaidie ili muweze ku compete vizuri apart from viwanja?
Okay, ingine ambayo nataka serikali watusaidie ni kusponsor zaidi, kukuwa na financial kwa sehemu ya Paralympic. Paralympic Kenya wana changamoto ya kifedha ili wapate kucompete vizuri, sababu sisi tunakaa mpaka last time ndio tunaitwa tukuje trial Nairobi na advance mashinani. So nataka naomba serikali ya kwamba wawekeza pesa kwa upande ya Paralympic sana ili tuweze kucompete kwa njia mzuri, ndio ndiposa tuweze kushiriki vizuri na tuweze kuleta sifa katika nchi ya Kenya. Kama wenzetu able bodied wanashiriki vizuri na hawa wana fedha ya kutosha, lakini sisi walemavu Paralympic Kenya hatuna ile fedha ya kujisaidia vizuri ili tuweze kucompete kwa njia mzuri. Na pia tena serikali ya Kenya able bodied wana compete, wanaenda international kama wale German Commonwealth wa Olympic, na wakikuja nyumbani, wakirejea nyumbani na medal wanaajiriwa kazi, lakini sisi Paralympic hatuna ile sehemu ya kuajiriwa kazi. Nataka niomba serikali waangalie zaidi Paralympic kwa mambo ya financial na kwa mambo ya kuajiriwa kazi. Asante.